Uongozi umeridhika sana kile ambacho nakiona kwa sababu timu iko solid, timu inacheza kwa zile blocks zote za kiufundi ziko vizuri, kwa maana kwamba tangu shambulizi linatengenezwa kutokea nyuma, katikati, inapita mpaka mbele, inaonekana kabisa mipango inafanyika, hata kama imeshinda 1-0, lakini unaona kabisa mipango ilifanyika. Na tatizo kubwa ambalo lilikuwepo tangu mwanzo ni kukosa nafasi. Tulikuwa tunakosa nafasi, ndio kitu ambacho kimegharimu sana msimu uliopita. Sasa umeona leo nafasi imetumika goli 4, si kitu rahisi. Ni mara chache sana tumekuwa tukifanya magoli 4 kama haya. Mechi ilikuwa ngumu kama hii, unaona nafasi zimetengenezwa nyingi na 4 zimetumika, lakini bado kuna kitu cha kufanyia kazi, kwa sababu kama nafasi ingetumika nusu zilizopatikana, at least tungetoka na goli 6 leo kama zingepatikana hivyo.
Okay, asante sana. Usajili mkubwa ambao umefanya Azam msimu huu unatajwa kama moja kati ya sababu ya timu kuendelea kufanya vizuri hadi sasa. Kama viongozi, mna mambo gani ya kimkakati ambayo mtaendelea nayo baada ya break ya mechi za kimataifa ili Azam na mashabiki wa hawa tunawashuhudia waendelee kufurahia mikakati na matokeo uwanjani?
Ya, kilichopo sasa ni kulisaidia benchi la ufundi kutimiza majukumu yao. Yaani sisi kama viongozi tumeshasajili wachezaji, tumeshaikabidhi benchi la ufundi, lilobakia sasa kwa benchi la ufundi kutengeneza timu, kuchagua timu nzuri kwa kila mechi. Na kinachofanyika ni kwamba sisi kama viongozi kuwasaidia wao kuhakikisha kwamba kile kinachohitajika kinapatikana. Kambi kwa mfano tunakwenda kwenye international break, lakini hatuvunji kambi. Timu wachezaji watakaobaki hapa watabaki hapa waendelee kucheza. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tunasaidia benchi la ufundi. Lakini kuna vifaa ambavyo tunawasaidia. Hivi hapa tunavyoongea, hapo nyuma kwenye uwanja wetu wa mazoezi tunajenga kama tunasema bwawa la mchanga. Unajua wachezaji wengi huwa wanakwenda beach kukimbia kwa sababu wanafuata ule mchanga, wanajenga stamina. Sisi tunajenga bwawa letu hapa hapa. Tunachimba shimo kubwa, tunaweka mchanga kwa ajili ya wachezaji wapate nafasi ya kufanya mazoezi. Haya yote tunafanya kwa ajili ya kuisaidia benchi la ufundi kwa sababu ni mahitaji yao waliosema wanataka sasa hivi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya vitu kama hivyo, tukiongeza kuendelea motisha kwenye timu, viongozi kuwa karibu na wachezaji, kusikiliza matatizo yao, kuelewa wana shida gani za kisaikolojia na kuhakikisha kwamba wanakuwa free kuweza kuachia kile ambacho unacho. Unaona timu inachukia kufungwa. Watu tunaongoza goli moja, waliposawazisha unaona reaction ya wachezaji, walikasirika mno, hawapendi kufungwa. Wakafunga goli la pili kasawazisha, wakakasirika zaidi, na unaona reaction yake ilivyokuwa. Mpira kwa unahamia kwa wapinzani tu muda wote. Hii yote ni kwa sababu tumejipanga msimu huu, tuna jambo letu.
100% ya matokeo ya mechi tano za kwanza Azam imefanikiwa, na kama viongozi mnasema kwamba mtafanya kila kitu ambacho kinatakiwa ili timu endelee kuwa vizuri. Nini ambacho mtakuja nacho kipya kuhakikisha kwamba wachezaji wanaendelea kuwa salama na muendelea kufanya ushindani ambao tunaushuhudia hivi sasa?
Kwanza tunatafuta rekodi yetu. Rekodi yetu ya mechi za kwanza za msimu kushinda mfululizo na mechi 6. Msimu wa 2015-16 tushinda mechi 6 mfululizo. Tunataka kwanza hiyo. Tukishapata hiyo tutaangalia mechi ijayo. Lakini nikwambie tu kwamba mkakati wetu wa msimu huu kuanzia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji ni kucheza mechi basi, mechi ya mbele. Zingine zote tunaachana nazo. Sisi tunacheza mechi ya mbele tu. Kwa mfano kama hapa mechi yetu ijayo na Mtibwa na Mwadui tarehe 15 ni hiyo tu. Hizo zingine zote sisi tunajua yani tunachukua kama hazipo na hizo pita kama hazijaifanyika. Kwa hiyo mechi tunayonayo sasa hivi ya Mtibwa, tukishinda tunakuwa mabingwa, ya nini Mwadui. Tunaichukulia kama tukishinda tunakuwa mabingwa. Ikipita hiyo tunaangalia inayokuja kwamba hii ndio mechi ya mwisho ya msimu, tukishinda mabingwa. Kwa hiyo tutakwenda kuchukulia mechi hiyo moja moja hadi mwisho na tutakuja kuangalia baadaye.
Okay, tuangalie kitisho. Ni kama viongozi, mbali na mikakati yote mlioiweka, ni kitisho gani ambacho mnakiona kinaweza kikaikwamisha Azam msimu huu kutotimiza malengo yake?
Mpira ni mchezo wa saikolojia. Kwanza saikolojia ya wachezaji, mambo yanaweza kubadilika. Unajua sio tu ufundi, asilimia kubwa ya mpira ni saikolojia. Kwa hiyo kama saikolojia ya wachezaji itabadilika, hali inaweza kubadilika wakati wowote. Lakini amani ya kwenye timu ndio kitu kikubwa sana. Sisi tunatengeneza mazingira kwamba tuwe na amani, kwa sababu tukiyumba kidogo, tukitokea na mvurugano ndani ya timu, tayari matatizo yatakuja. Kwa hiyo migogoro ya ndani ni mikubwa sana ambayo inaweza kachangia kuharibika kwa msimu, saikolojia ya wachezaji. Na nikueleze, katika matatizo yoyote yanayomkuta binadamu yoyote au taasisi yoyote, 70% ni ya kwake, 30% inatoka nje ya yeye. Kwa hiyo sisi tunaangalia 70% zile za mambo yote ambayo inaweza kusababisha matatizo upande wetu, tutakabiliana nayo hiyo, na zile 30 zitakazobakia zitakuwa zenyewe zimeshajisolve kama hii 70 tutakuwa tumeshughulika nazo.